Alexander TV for professional update.
Ko Andrew Friendboy wawe machi anavuta Mungu anasaidia isacha vile wapangoini mwana vile au ilo vesiri. In short yani ya machi ya vyaviwe.
Mwana mose ole mwana lume sasa
Par example Mungu wa wanlume.
wibata ono mbochi lume
Wanlume kashika vivyo kwanza. China yani atotaka tumanye
ilo loma lolelo china la Alexander.
Alexander TV. Oh, uchiwa Alexander TV au uchiwa bile kwamba vile Alexander 2B
Tubi. Alexander Tubi. Yenge serne ya china ora kipo Alexander TV au Alexander TV.
le ablagi bile.
Ebane, kama kawaida, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Karibu sana kwa siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Ebane, kwa siku ya leo tutazungumzia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi, kwa taarifa ambayo nimekuja nayo kwako wewe ambaye ni shabiki wa Alexander TV Online, ni kuhusiana na taarifa ya mke wa Andrew Friendboy. Nadhani tunafahamu fika kwamba mke wa Andrew Friendboy alikuwa mjamzito, ni takriban miezi 9 niseme hivyo. Na kwa siku ya leo taarifa ambayo nimekuja nayo ni taarifa ya furaha, kwa sababu mke wa Andrew Friendboy amefanikiwa kujifungua mtoto wa kike. Na hivyo kama unavyoelewa, Andrew Friendboy ni mwanasanaa. Tumekuja na taarifa moja kwa moja kwako wewe shabiki, ili uweze kufahamu kile ambacho kipo na ambacho kinaendelea mtahani. Kwanza nikukumbushe before, kwa mujibu wa familia ya Andrew Friendboy ilikuwa imeweka mambo mawili, ilikuwa inaweka choices mbili katika kumpanga jina, katika kumpa mtoto jina. So walikuwa wamepangilia mambo mawili. Endapo mtoto wa Andrew Friendboy akizaliwa mwanaume, basi angefanikiwa kuitwa nusu mtu nusu mashine, the pilot, na akizaliwa mtoto wa kike basi ataitwa kwa jina la Nehema Mlema Abedi ambaye anapatikana nchini Marekani. So nadhani tuliweza kumtangaza hadharani kupitia Alexander TV, na nikuache kidogo uweze kumuona. Unaitwa nani na unapatikana wapi?
Ya mimi na kwa jina la kuzaliwa naitwa Neema Mlema Abedi.
Ndio.
Ya naishi hapa Marekani, Texas, Fort Worth.
Okay. Sawa, tulipata fununu zako kuhusiana na ishu ya labda kutaka kumchangia Andrew Friendboy ambaye alichukua mke pale jana. So sijui kitu kama hicho kwako, taarifa iko vipi?
Ya nashukuru kupata muda kama huo.
Ndio.
Ya, unajua kupana ni moyo na kutoa ni moyo.
Ndio.
Kutoa sio utajiri, ila kutoa ni moyo.
Okay. Yeah. Tumepata fununu kwamba umejitolea labda vile kama kumtolea kidogo ya potha Andrew Friendboy, I mean labda kumuoea.
Ya, hiyo ni kweli. Ya huyo kijana sio ndugu yangu,
Ndio.
sio ndugu yangu kabisa. Kuanzia baba yake, mama yake, sio wa ndugu zangu. Lakini nilivyokuwa naishi hapo kambini nilikuwa namuonaona tu anapita pita, anapita pita.
Okay.
Ya. Na kwa sasa hivi hapa Marekani namuona kwenye video, nasikia mahistoria yake. Lakini kwa leo nilisikia historia yake eti alichukua mke.
Ndio.
Ya, na kusikia jinsi anavyoongea nilijisikia kwanza huruma, nikachukua ile tatizo lake kama la kwangu.
Ndio.
Nikachukua hilo tatizo lake kama la kaka yangu.
Okay.
Nikajisikia nimsaidie ili waende weka posta kwa kwao na mke wake.
Ni mama ambaye anapatikana pale nchini Marekani, ambaye pia alifanikiwa kumtolea mali Andrew Friendboy, mali za kumuoa mke wake. Nafahamu fika kwamba kipindi ambacho Andrew Friendboy alifanikiwa kumchukua mke wake kulikuwa figiso figiso nyingi sana. Mambo ya Pesa na kadhalika, mke atakula nini na nini, lakini mashabiki au wafuatiliaji wote wa Alexander TV waliweza kuinua vichwa na wakaweza kumsaidia Andrew Friendboy kwa namna moja au nyingine. Lakini pia mama anayefahamika kwa jina la Nehema Mlema Abedi anayepatikana katika jimbo la Texas, kama sijakosea kwa sasa, kwa sababu unajua Marekani watu wanahama, lakini kipindi kile aliniambia kwamba anapatikana katika jimbo la Texas. So hivyo tumekuja kutoa wito, endapo mama huyu atakuwa anatusikiliza kwa muda huu, basi aweze kuwasiliana nasi Alexander TV kupitia namba hii ambayo nimekuwekea hapo chini, ili tuweze kuzungumza mbili tatu, au sio? Sawa. Ebane, kama kawaida, hii hapa ni Alexander TV Online. Subscribe, like, comment, share na marafiki zako taarifa hizi hapa. Kwa hiyo hapo ni taarifa ambayo imekuja official kabisa kutoka kwa familia. Mke wa Andrew Friendboy amefanikiwa kujifungua mtoto wa kike, na kwa mujibu wa familia kuna uwezekano mkubwa wa mtoto kuitwa Nehema Mlema Abedi. Kwa mambo mengine atakuja hivi karibuni, tutakuletea taarifa kama ilivyo. Ebane, nikukumbushe tu kwamba Andrew Friendboy ni kijana ambaye sasa hivi anapatikana Marekani. Kama mnavyoelewa, Andrew Friendboy alifanikiwa kuanza safari yake kutoka kambini na kuingia moja kwa moja nchini Marekani, lakini mke wake anabaki nyumbani na familia kule. Kwa hiyo tuweze kushirikiana wote kwa ajili ya kuweza kuwezesha at least mke wa Andrew Friendboy aweze kutoka kwa hali fulani ambayo ni amazing, au sio? Kwa hiyo ni furaha kubwa sana kwa sababu nadhani wote tulishabikia Andrew Friendboy kuweza kumchukua mke wake, na pia furaha ya ndoa ni watoto. Furaha ya ndoa ni watoto, niseme hivyo. Kwa hiyo mimi kama Alexander, kwa namna moja au nyingine, kwa moyo mkunjufu kabisa nampongeza Andrew Friendboy kwa kuweza kupata mtoto wa kwanza kabisa anayekwenda kwa jina la Nehema. Kwa niaba ya Alexander TV nitoe hongera za kipekee kabisa kwa familia nzima ya Andrew Friendboy.
Alexander TV for professional update.